Kwa hiyo jamii yetu ya Mtwara tunaomba itambue kama kuna jogging, na jogging sio ya watu wahuni. Muonekano wa mtu usije ukaonekana kama wewe amevaa labda tight, amevaa labda kibukta. Hapana. Ile ni wanasema ni training kit. Kwa hiyo ukivaa nguo jinzi labda au suruali huwezi kufanya mazoezi. Kwa hiyo lazima uvae suruali ambazo au nguo ambazo zinashabiana na mazoezi. Hivyo usiwaone wana jogging wanakimbia ukafikiri labda ni wenda wazimu, hapana. Wako katika mpango maalum kabisa wa kutengeneza afya zao. Na ukija kuangalia hapa katika watu, ukija kuwapima pressure, sukari, sasa hivi vitu vyote viko normal. Hawa na sisi tuna utaratibu, tuna vifaa vya kucheck afya zetu. Tuna cheki afya zetu, tuna utaratibu wa kwenda kutoa damu, kuchangia damu. Haya yote tunayafanya kwa sababu ya kuimarisha afya zetu. Kwa hiyo jamani, nawaomba sana watu waje kufanya mazoezi katika vilabu mbalimbali. Sasa hivi Mtwara vilabu vingi viko vya mazoezi. Iko Millenium Jogging, lakini pia kuna jogging zingine ziko nyingi pia. Kwa hiyo karibuni sana.
Sisi wanachama wa Millenium imeanzishwa muda mrefu. Mimi nilikuwa mwanafunzi kipindi naanza wanachama. Kitu kilichonifanya mimi nishawishike kujiunga na klabu ni kwa sababu nilikuwa na pressure. Kipindi tumefika niko first year, nikawa pressure inanisumbua. Nilipoenda hospitalini daktari akaniambia fanya mazoezi, kunywa maji mengi, usikimbilie kunywa dawa sababu umri bado. Kwa hiyo tokea kipindi hicho nikaanza mazoezi, na tokea nimeanza mazoezi hali yangu ya afya iko safi. Kwa hiyo hicho ndio kinishawishi mimi hapa kujiunga na klabu. Na mpaka leo hii nina mwaka wa 4 niko kwenye klabu nafanya mazoezi, afya yangu iko vizuri. Katika jamii watu wengi wanalipokea swala la kutoka asubuhi umevaa kitaiti, labda unaenda kwenye mazoezi, unaenda kufanya mambo ya kihuni, labda unaenda kutafuta wanaume. Hiyo tafsiri ni mbaya na wala haiko sahihi, kwa sababu mazoezi yanajenga afya zetu. Sawa, yanajenga afya zetu na yanatufanya tunakuwa imara. Kusema kwamba tafsiri kwamba ukiwa unafanya mazoezi ni umalaya au ni uhuni fulani, hapana. Kwa sababu mazoezi hata kwenye jamii yanatufanya tuwe tuna muungano, upendo, ushirikiano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi nawashawishi watu wote, wadada, wamama, wakaka, wababa, maana tuko hata na watu wazima ambao umri umeenda, kule wanakuja watu ambao wana ulemavu, wamesha pooza, labda tunawasaidia mpaka wanakuwa kwenye hali sawa tu. Huwezi amini kwamba huyu mtu alikuwa labda mguu umevunjika atembei tena. Unajua mtu mzima akivunjika mguu anakuwa kama vile kurudi katika hali yake ya kawaida anachukua muda hata kama ni hospitali. Lakini akija kule mtu anafanya mazoezi pole pole mpaka mtu anarecover. Wapo watu wa mfano ambao wapo walikuja na matatizo lakini sasa hivi wako vizuri sana. Kwa hiyo mimi kama mimi natoa wito kwa jamii kujiunga katika vikundi mbalimbali vya mazoezi. So klabu tu za jogging na nini. Kuna mipira ya miguu, kuna netball, kuna volleyball na michezo mingine ambayo itakufanya uimarike. Wewe tu unaona mchezo gani unaweza. Mimi nimeona nafaa kwenda kwenye jogging labda, mwingine ataona kwamba volleyball labda ndio inafaa, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vitafanya uimarike kimwili. Hiyo itakusaidia kuepuka kunywa dawa za mara kwa mara na vitu kama hivyo, na magonjwa mara kwa mara, magonjwa ya milipuko na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Asante.
Nishukuru na mimi basi.
Inaposemwa hivyo kama maneno hayo kwamba oh, mazoezi ni uhuni kutokana na wewe uvalio, nyie kama watoto wa kike inawasumbua?
Kwa upande wangu mimi hainisumbui, na watu ambao wananizunguka haiwasumbui sana, kwa sababu hata jamii ninapokaa mimi huwa nawaambia twendeni mazoezini, nachukulia kama kawaida. Sasa sijajua wenyewe wanapokeleaje. Wapo ndio watu wanaopokea kwamba huko wanaenda kutafuta wanaume labda, au wanaenda kufanya uhuni tu, wamevaa viskini vimebana, wanaenda kuonyesha makalio. Lakini sio hivyo, kila mtu na mtazamo wake. Kwa mtazamo wangu mimi naona ninajenga afya yangu. Kwa hiyo kama nikipata mtu ambaye atahitaji nimueleweshe kuhusu mazoezi, nitakaa naye nitamwambia hivi na hivi. Ni watu wengi sana ambao walikopo tu nyumbani, naambia asubuhi una kazi yoyote, labda unaenda kazini saa 2. Ukienda kule unatoka saa 1:15. Kwa hiyo kidogo unakuwa umefanya mazoezi, tunafanya asubuhi, tunafanya jioni. Ukishindwa asubuhi unafanya jioni. Kwa hiyo katika hilo mimi naona nawashawishi dada wenzangu kuliko kukaa nyumbani kusubiria sukari kusumbue na pressure ikusumbue, ushauriwe na daktari kwenda kufanya mazoezi, bora uanze kabla hayo mambo hayajakukumba au hayo matatizo hayajaanza kukusumbua.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.